Ni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na vipindi vyetu mbalimbali vya kimaisha, vya kutatua changamoto zilizopo katika maisha yetu. Siku ya leo ningependa niwape ndoto fupi. Kuna watu wanaweza kuwa amelala akaota nyoka, lakini nyoka wa leo naye mzungumzia ni nyoka yupi? Ni nyoka aina ya chatu. Nyoka aina ya chatu watu wanamjua, wengine tunamuita sawaka. Sawaka ni nyoka ambayo anaweza kupatikana baharini, anapatikana kwenye mashamba ya mipunga, anapatikana sehemu ambazo ni za mashamba makubwa, kama sehemu mbalimbali, hata kwenye majumba chatu anapatikana. Kwa hiyo unapomuota yule nyoka, yani upo usingizini ukamuota yule nyoka pap, alafu ukawa unakimbia, ile inakupa ishara kwamba unakimbia mafanikio yako, unakimbia majukumu yako, unakimbia bahati, yani unakimbia neema zako. Yani wewe unatoka kwenye majukumu, ina maana ni kwamba ni majukumu yako unayakimbia, ina maana baraka zako. Kwa hiyo kwa sababu yule nyoka ni ubaya na ni uadui, kwa hiyo wewe kinachokufanya anakutisha ili uyakimbie mafanikio. Kwa hiyo unapomuona chatu yani usiku na ukakimbia, ina maana kwamba elewa kwa ulimwengu wa ndoto, na unapoamka wewe, kwa nini mimi jitafakari, mimi haya hiki ninachokifanya niendelee kukifanya kwa kiwango kikubwa, kwa sababu yule nyoka alikuwa ananitisha nikawa nakimbia mafanikio. Sasa haya mafanikio sitaki kuyakimbia, inatakiwa hiki ninachokifanya niweze nikakiwekeza kukifanya kina mafanikio. Kwa hiyo unapoota hiyo nyoka wa chatu nakimbia, elewa kile unachokifanya king'ang'anie, ndio kinakupa mafanikio. Kule ni uadui na ubaya na uchafu uliokuwa unakufuata ili uyakimbie yale mafanikio, uyakimbie majukumu. Kama ni familia uikimbie, kama ni biashara ukimbie, kama ni utajiri uikimbie. Kwa hiyo usikimbie utajiri, fanya kile kitu ambacho unakifanya baada ya kuota hiyo ndoto, usikimbie majukumu yale. Fanya, utaona mafanikio, utapata kile unachokifanya kwa usahihi zaidi bila kupoteza. Nafikiri mmenielewa kwa ufupi. Kwa hiyo ndoto nimeelezea leo ni chatu, sio nyoka. Nimeelezea vipindi vya nyoka, leo nimeelezea chatu. Unapomuona tu usingizini alafu ukakimbia, jua kwamba umekimbia mafanikio yako. Kwa hiyo ukiamka ukifikiria tu, ni Dr. Chikalamoto aliniambia nini, kwa hiyo hiki ninachokifanya nisikiache, ning'ang'anie. Ile vilikuwa ni vitisho katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia Dr. Chikalamoto, kusubscribe channel yetu na kulike na kushare ili tuweze kupata elimu za kila aina zinazowajia katika TV yetu, na kupiga simu hiyo inayotembea hapo chini ili nikakusikiliza. Kama una swali, kama una maoni, nitakusikiliza. Nyie wote ni wangu, na ndio maana mnaona hata komenti zenu huko siachi kuzijibu. Jinsi utakavyouliza na mimi ndivyo nitakavyo kujibu. Ingawa kuna watu ambao ni wajinga sana, anakuja anauliza ujinga sana, na mimi nitakujibu kiujinga vile vile ulivyonijibu. Lakini ukiniuliza kwa kujua, kwa kutaka kujua, mimi nitakujibu kwa kutaka kujua. Lakini ukiingia kwenye komenti yangu, kwenye chaneli yangu, ukicomment ujinga, mimi mwenyewe ujinga na ujua, kwa hiyo nitakujibu kijinga hivyo ulivyo nijibu, kwa sababu hii ni elimu yangu niliyopewa na kipawa changu. Kwa hiyo wewe usione elimu uliyokuwa nayo ukaileta ujinga wako hapo mpaka umekuja kwenye channel hii, ina maana ni kutaka kujifunza na kuelewa. Kwa hiyo mimi nafundisha ili mtu aelewe, lakini wale wajinga nawakaribisha. Kuna wajinga wanaokuja kucomment ujinga, na mimi nitawajibu kiujinga hivyo hivyo, kwa sababu mtu kama anataka kuelewa atauliza ili aelewe, lakini kama anauliza ujinga na mimi hutapata faida. Uniulize ujinga na mimi nikupe faida? Hapana, takujibu ujinga huo huo. Asanteni kwa kunisikiliza na mnifuatilie zaidi.